Nani aliandika amalize madeni au alipe pesa zake na amelipwa au amemaliza madeni?
Who wrote to finish debt or paid his money?
Nyosha mkono wako juu.
Please lift up your hand.
Ai, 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 ai. Mlikuwa mnadaiwa? Wewe unadaiwa sana. Eh? Yalikuwaje madeni? Yalikuwa yanakusumbua?
Yaani madeni nilifiwa na mume wangu akaniacha nimekopa oya. Na mume wangu amefariki ameniacha na deni la oya.
Rudia, alikuwa
Tunapeleka maiti Oya kampuni.
Oya. Oya ndio nini?
Kuna kampuni inaitwa Oya, nilikuwa nadaiwa 900,000 na nimefiwa na mume.
Eh?
Nikawaza haya madeni na amalizaje na changamoto na watoto, lakini namshukuru Mungu wa madhabahu hii sasa hivi sina hata deni la mchezo. Yaani niko na amani, nakula ugali unashuka, nalala usingizi 444.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Oya ni deni. Wengine wako wapi? Kuna wewe mama pale, huyo yule pale. Baada ya kuja hapa
Baada ya kuja hapa mtume, nilikuja siku ile mwanamke na uzao wake, nikiwa na deni kwa daiwa milioni 6.
ukiwa na deni. Kwa hiyo
Ndani ya wiki 2 mtume nimelipa milioni 5,700,000, bado nadaiwa milioni 3 tu.
pigia Yesu makofi.
Lakini nilikuwa nawaza niache biashara ya kuuza bia.
Eh? Unataka kuacha?
Nilikuwa nataka niwache. Nilikuwa nimeshindwa zaidi ya miaka 20.
Ulikuwa unashindwa.
Lakini nilivyokuja kwenye madhabahu hii nimeacha, nimetoa kila kitu.
Eh? Hauzi tena bia. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa mama. Njoo hapa. Huyu mama, uwe na amani, uwe na amani. Usilie sasa. Niangalie hapo. Kwani unalia?
Nalia, kazi ilikuwa inanishinda kwa sababu mimi ni inaniumiza mtume.
Ilikuwa inakuumiza ya kuuza bia.
Niliachika na mume wangu, mume wangu ni mchungaji, nikachanganyikiwa.
Ukachanganyikiwa. Ulikuwa unauza na mume wako ni mchungaji.
Nauza bia ndio.
Inakusumbua.
Ndio, nilikuwa natamani.
Baada ya upako,
Nimeacha, nimejenga jiko, nimekuja ili nipate mtaji nika.
pigia Yesu makofi. Sasa Mungu atakufanikisha kuanzia sasa, nimekufungulia milango. Jesus name. Hallelujah. Ona watu wanavyoumia, anafanya kitu lakini sio kwamba anafurahia.
She's doing something. It's not that she's delighted with it, but after the anointing, she stopped doing
Lakini baada ya upako ameacha. Eh?
Mtume, kuna vitu vya ajabu sana.
it.
Ndio.
Nilikuwa nahitaji nyumba ya kununua, ilikuwa ni shida kuipata. Kwa kutumia meneja wangu akanishauri nije hapa.
Ndio.
Nyumba ya milioni 85 nimenunua juzi kwa milioni 76.
Pigia Yesu makofi.
Na meneja wangu yuko hapa aliyekuwa ananishauri.
Yuko wapi meneja wako?
Huyo hapa.
Mwambie aje, njoo, njoo. Ndio alikushauri.
Ndio.
Njoo, njoo na meneja wako hapa. Nani mtenda miujiza? Umefurahi? Ni mambo ya ajabu ya baraka. Uwe na umefurahi sana.
Furahi sana. Naomba watu muamini hiye madhabahu. Mimi ni mara ya tatu tu kuja.
Ni mara ya tatu.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Pokea kibali, nenda ukazidishwe zaidi. Na meneja, umekuwa mshauri wa baraka, nenda ukastawi na wewe na ukawe mtu wa kazi mzuri uliyerejea baraka. Amen. Hallelujah. Nani mtenda miujiza?
Yes.
Sasa nyinyi watu hatuwezi wote tukaongea pale.
Nilikuwa nadaiwa 1,500,000. Nimelipa deni na naanza kufanya, sasa hivi nafanya biashara.
Pigia Yesu makofi. Jua uliandika. Na wewe? Wewe ulikuwa nini?
Mtume, mimi nilikuja nikaandika maombi hapa. Nilikuwa winga Kariakoo kwa muda fulani.
Winga ndio nani?
Winga ni watu ambao wanauza kama madalali. Nilikuwa nauza laptop kwenye maduka ya watu.
Aha. Ndio.
Nikaandika kwenye mkesha wa kuingia Januari, naomba niwe na frame Kariakoo ya kwangu mwenyewe.
Ndio. Ya kwako mwenyewe.
Sasa mwezi wa 4 mimi sijatumia hata dalali, nazunguka tu nikapata frame, biashara yangu ikaanza.
Tayari.
Biashara yangu ni kubwa sasa hivi, nauza jumla na rejareja
Jumla na rejareja.
Hii hapo hivi.
Ndio hiyo. Pigia Yesu makofi. Alikuwa winga. Sasa ni mchezaji mpira mzuri kwenye biashara. Sasa mnataka nini? Mungu ni mwema. Wewe pale.
Mimi hapa baba. Mimi nilikuwa nadai hela ya familia, mume wangu alikuwa anaumwa akafariki, akawa ameacha tunadai hela. Sasa ule mtu akawa anatuzungusha. Baada ya kuja mahali hapa nikaandika maombi 12. Nimejibiwa yale maombi na ule mtu amelipa hela yote, imeshamaliza.
Yote.
Yote.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Watalipa watake wasitake kwa jina la Yesu Kristo. Sema watalipa.
Ai, sasa tutampa nani tumwache nani? Wote nitamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Sawa sawa. Okay.